Once again, welcome back to CM Media. Polisi wa DCI ambaye aliweza kuweka wazi kuhusu Kinoti kuhusika katika kesi ya Rigathi Gachagua ya unyakuzi wa bilioni 7.3 wapandishwa cheo leo hii tarehe 2 Novemba mwaka 2022. Ila kabla ya mimi kukufahamisha ama kukupa uhondo niliyokuandalia katika video hii, ningependa niweze kukuomba uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video iliyoandikwa subscribe, na endapo utaweza kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata uploads kutoka katika channel hii ya CM Media. Asante. Na ni mmoja wa DCI aliyeweza kufanya kazi hapo mbeleni akiwa pamoja na the former DCI boss George Kinoti aliyeweza kumhujumu Deputy President Rigathi Gachagua kuhusika na unyakuzi wa mabilioni. Na detective huyu ameweza kuweka wazi ya kuwa aliweza kuombwa aweze kumframe Deputy President Rigathi Gachagua katika kuhusika kuiba mali ya umma iliyokuwa na thamani ya bilioni 7.3. Na baada ya DCI police huyu kuweka wazi ama kufunguka kuhusu yeye kuweza kuomba kumframe Deputy President Ruto kuhusika na kesi hiyo, kwa kweli DCI police huyu ameweza kupandishwa cheo leo hii, na Kuria ameweza kupewa cheo ya yeye kuwa mkuu wa Directorate of Criminal Investigation. Hii ina maana ya kwamba Kuria ataweza kuwa DCI mkuu katika eneo la Turkana, na tunavyomfahamu Kuria kwa kweli ataweza kutekeleza kazi yake kwa bidii, kwa kuwa sote tunafahamu ya kwamba hapo mbeleni Kuria aliweza kuwa mkuu wa serikali ama mkuu wa Serious Crime Unit katika eneo la DCI Kiambu Road Headquarters, na kwa kweli aliweza kutumikia wananchi kwa umoja wote na aliweza kufanya kazi yake kwa bidii. Vilevile Kuria aliweza ku evidence ya kumshtaki aliyekuwa the former Mathare MP. Na ningependa tuweze kukumbuka hapo mbeleni Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kuweka wazi ya kwamba kesi ambayo aliweza kuwekewa hapo mbeleni ilikuwa ni siasa, na kwa kweli kipindi hiki sote tumeweza kujionea kwamba kesi ile ilikuwa ni siasa tu. Je, kitendo cha Kuria kupandishwa cheo, je, ni jambo sahihi? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu hii ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.